Robo finali.
Nimekwenda kwenye page ya mpiga picha wetu Edo, anaitwa Sika. Nimekuta ameandika Simba moja ni sawa na Yanga mbili. Yaani kwenye nafasi ya 9 na nafasi ya 18 yani. Simba moja ni sawa na Yanga mbili.
Ni sawa na Yanga
Yaani yeye kachukua ile nafasi ya 9 aliyoko Simba pale na nafasi ya 18 aliyoko Yanga, yani Simba moja kama inaweza ika
mara mbili.
Mimi nadhani Edo umeongea vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo zile numbers zinapangwa.
Ila mimi
Ndio maana umeona tunazungumzia Simba na Yanga. Hatumzungumzii Azam, hatumzungumzii nani wa yes Singida ambao wana nafasi pia, wapo katika orodha ya vilabu wapo, lakini wako nafasi za mbali sana.
Singida na Namungo.
So Young African hapo nyuma ni kweli kwamba nafasi yetu ilikuwa ni mbaya sana kuweza kuangalia mapambano.
Natoka mbali.
Wangekuwa mbali sana Yanga bila kufika finali.
Yes, mapambano, viongozi wamejitahidi sana kupambana kuibadilisha timu na kupata wachezaji ambao wanaweza kuisogeza kwenye hiyo namba. Usishangae mwakani Young African wakaingia finali ya Champions. Na hiyo nakwambia, na hiyo wala hiyo hatupepesi macho kwa sababu tayari we have a professional player ambao wana uwezo.
Naam.
Unajua kuna mtu ni professional lakini uwezo wake ushaishaga, amebakiza neno professional peke yake. So tuna vijana ambao wana uwezo, tunaamini 100% kwamba Yanga this time itaenda vizuri, na unaweza kukuta tukakaa nafasi ya 8 pale. Maneno bana, ikawa Yanga moja ni sawa sawa na Simba jumlisha moja.
Lakini ukiangalia vile vile East Africa yenyewe inakuonyesha kabisa Yanga na Simba wako wapi. Inakuonyesha kwamba wamepambana kweli kweli kusogezwa nafasi, hata kama mmoja 9 mwingine 18. Hapa katikati huwezi ukakuta Wakenya, Wanyarwanda, sijui Waganda, wapi. Yaani ile investment yetu tulioweka kwenye mpira inaonekana kabisa imejilipa katika hizi ranks.
Na nadhani ni muda sahihi sasa Edo wa kutanua wigo. Azam FC tunawadai. Azam wana, umeona usajili waliofanya. Unaona kempu ambayo imefanyika na njia ambayo wanapita. Unajua katika hali ya kawaida, with no disrespect, kumuona Namungo anafika group stage ya kombe la shirikisho, Azam hajawahi kufika group stage, pamoja na matengenezo ya timu na uwekezaji ambao unafanyika, is very very unfair. Nadhani ni time wakati tunazungumza Simba na Yanga kukusanya alama nyingi, Azam wanapaswa kusogea hapa karibu, na hasa kwenye michuano hii ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, kwa weight ambayo wamekuwa nayo, aina ya timu ambayo inatengenezwa, tunahitaji kumsogeza Azam wawasogelee hawa Simba na Yanga. Tutengeneze pia wepesi wa kuendelea kumaintain hizi nafasi nne ambazo tunazipata kimataifa, kwa sababu kiuhalisia nafasi nne tulizonazo zimeletwa kwa mchango mkubwa sana wa Simba, ukifuatiwa na Young Africans na Namungo, nao pia walituongezea points baada ya kufika kwenye group stage. Kwa hiyo tunapaswa kutengeneza timu nne uwe ni uhakika wa kudumu, kwanza wa ushiriki, lakini cha pili, hizi hatua kama za makundi, Azam ana weight kabisa msimu huu ya kufika group stage.
Tutampima baada ya mdomo mwingi kuhusu Fei. Wametusumbua hapo Fei, Fei, Fei.
Tunaangalia hapo hapo.
Usajili wa maana, Akaminko, Akaminko, wakaja wakawafunga Simba nusu finali pale Mtwara, wakaenda finali wakafungwa na Yanga, wa maintain huko juu huko. Na sasa hivi tutaanza kuwafuatilia. Na uzuri wa Azam ndo timu ambayo inaombewa mema tu na watu wa Simba wa Yanga, hamna zengwe hapo sasa hivi. Yanga watachekwa sana kwa sababu utafuata kusoma hatua ya makundi hapo. Simba wana muda wa concentrate zaidi kuliko Yanga kwa sababu wao wataanzia hatua ya pili. Yanga wanaanzia huku chini kabisa. Wana nafasi ya kukaa Simba wakaanza kuwacheka Yanga kwanza.
Hivi unafikiri tusaidie kidogo Edo, hiyo pia kuna watu wengi ukiwaambia wanaanzia nafasi ya wanaanzia chini wanakuwa hawaelewi.
Huko wao wakiwa wachezi.
Yanga wanaanzia wanacheza mechi ngapi kabla ya kuingia kwenye group stage?
Wanacheza home and away, home and away, kwa hiyo zitakuwa ni mechi nne, lakini wanacheza na timu mbili. Yaani wakishinda mechi ya kwanza Na Wajibuti watacheza na mshindi na Asasi.
Ya ambao wanacheza na Asas ya Djibouti.
Alafu wanakuja wanacheza na mechi kati ya kama wakishinda. Na wao ni favorite katika hizo mechi zote mbili. Wanacheza na Al Merrikh au hiyo timu nyingine. Kwa hiyo hapo ni mechi mbili. Au tunaweza tufanye ni mechi nne kwa sababu si home and away mechi ya kwanza, home and away mechi na zote wanaanzia ugenini.
Yeah.
Kwa ni advantage kubwa ambayo wanayo.
Wanayo. Na
Baada ya hapo sasa ndo unaenda kwenye makundi.
ndio anaenda kukutana na ye Simba ile aingia kwenye makundi, anacheza mechi moja home and away.
Anacheza mechi moja tu home and away.
Sasa tofauti si ni mechi moja tu.
Tofauti ipo.
Mechi moja.
Auanzi huku chini kwa kujichosha sana.
Si ni mechi moja tu ya home and away,
Home and away.
mechi moja tu. So sioni kama ni tofauti wa hivi kama unavyotangazwa kama bana, yani hawa wanaanzia huko alafu ndo waje.
Sio tofauti kubwa sana. Hapana, hamna.
Kumbe ni Simba watacheza mechi moja, Yanga watacheza mechi mbili.
Ni mechi moja tu. Mechi mbili, yeah.
Au tuseme Simba watacheza mechi mbili, Yanga watacheza mechi nne.
Mechi nne, yeah.
Sasa yani ni yani sio
Bado inaleta kejeli.
Yanga wame
kihivyo.
No, ni heshima. Timu kubwa zote Afrika, timu kubwa zote zinaanzia hatua hiyo ya Simba.
Zinazofanya vizuri zinaanzia hiyo tu.
Kwa hiyo ukiona timu yako haianzii hapo kwa Simba, maana bado hujawa mkubwa Afrika.
Ni mkubwa kwa sababu uko kwenye ligi ya unaingia kwenye unaitafuta Champion League ya Afrika. Wadogo wewe nenda ukitaka
Timu kubwa zote Afrika, timu kubwa zote kwenye michuano mikubwa ya Afrika zinaanzia hatua hiyo ya Simba.
Lakini msimu uliopita Simba nao walianzia huko, walikuanzia Yanga.
kwa hiyo walikuwa ni wadogo msimu uliopita.
Ndio.
Walicheza na Bata Bullets, walicheza na Nyasa.
Ndio, mbona hizi?
Yaani lili ni kigeugeu hivi nani anamwamini huyu?
No. Timu kubwa zote barani Afrika kwenye michuano ya wakubwa wanaanzia hapa kwa Simba. Kwa hiyo ukiona timu yako haianzii hatua hii walioko Simba, bado haujawa mkubwa.
Okay, fupisha maneno. Kwa hiyo unataka kusema Yanga ni timu ndogo.
Sio Yanga pekee, tunazungumzia Afrika.
Tunazungumzia Yanga. Tumesema kama kwa timu isipoanzia hapo.
Mimi nazungumzia timu kubwa Al Ahly wanaanzia hapa na Simba. Esperance wanaanzia hapa na Simba. Mamelodi Sundowns wanaanzia hapa na Simba. Timu kubwa zote Afrika zinaanzia hapa kwa Simba kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Kama timu yako haianzii hapa kwa Simba, bado haujawa mkubwa Afrika.
Msumari wa moto huo.
Adela, nawe kwa nini unakubali?
Anatafuta maneno. Mimi nachokijua huu mdomo wote unaenda kuisha kwa sababu unajua mpira hauchezwi chumbani. Mpira unaenda kuchezwa hadharani, kila mtu ataona na wenye uwezo wataonekana, timu kubwa itaonekana na timu ndogo itaonekana.
Uwanjani.
Sababu ukiwa timu kubwa afu ukaenda ukapigwa 8, ukapigwa 5, ukapigwa 5, na nani kumbukumbu unazo. Au sio bwana, hapo ndio itajulikana ipi timu ndogo na ipi timu kubwa. Tuwe wavumilivu, tuvumilie.
Tuwe na subra.
Tuwe na subira kwa kipa yule.
Kipa gani?
Sitaki.
Unamuona?
Sijamtaja kipa jina wala timu wa Mashujaa.
Basi taja nchi.
Timu wa Mashujaa.
Taja nchi.
Mashujaa wanacheza michuano hii.
Timu wa Mashujaa.
Ila Brazil wa Simba atakuja kuwafunga mdomo.
Sawa.
Yule ndio goalkeeper ambaye anadaka mpaka ndoa zinazotaka kuanguka, yani anazikamata bwana Jefferson.
Ikiwemo ya Baba Levo au ya Dula.
Yani yule ukimpitisha Dula karibu, Jefferson anaidaka.
Anadaka.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.